Wengi wanasema kwamba mwanaume anayemposti mke wake ama mchumba wake ni hawajatulia, yani kuna vitu wanavificha nyuma huko, nyuma ya pazia.
Kuna vitu wanavificha.
Kwenye dhana hii kila mtu atakuja na maoni yake, lakini lazima uangalie kitu gani ambacho kimeujaza moyo wako. Mimi mke wangu amenikuta ni mtu ambaye napenda kuinteract na watu kwenye social media. Ninapenda kuposti, ila siposti maisha yangu kwamba labda kama wengine kwamba anakula, anafanya nini, sijui nini, hawako kitandani wanacheza na nini, hivyo vitu siposti. Lakini napomposti mke wangu huwa ninapenda kuwa inspire watu wengine kwamba watu wanaamini kwamba hakuna mapenzi ya dhati ya kweli. Watu wameumizwa mioyo, unaona watu wana maumivu wamebeba kwenye mioyo yao. Napomposti mke wangu naambatanisha na ujumbe mzuri wa mapenzi, wa mahaba, ambao sio tu kwamba unaenda kwa mke wangu peke yake, lakini unaenda pia kwa watu wengine kuwaeleza kwamba kumbe mapenzi yapo, bado nafasi ya kupendwa, kuonyesha unapendwa. Sasa nikuulize kitu, nitasema kwamba ninampenda mpenzi wangu, dunia haijui kama nampenda. Ni lazima dunia ijue kwamba nampenda mke wangu. Yes, lazima nimposti, nimwambie, na sio mimi peke yangu. Mbona watu wengi wanaposti wake zao, wapenzi wao? Ni kwamba sitaki kujifungia kwamba nionyeshe nampenda mimi mwenyewe. Nataka na mtu mwingine naye ajue kwamba Syaga anampenda mke wake. Lazima watu wajue Syaga anampenda mke wake. Hamna dhambi. Sijamuiba yule. Ni wa kwangu. Ni wa kwangu. Sasa kwa nini nisijivunie yeye?
Kwa hiyo unataka kusema kwa ambao hawaposti sasa wanakosea au wana nini?
Hawakosei. Ni kila mtu namna ambavyo amejitengenezea maisha yake. Maisha kwenye mtandao wa kijamii, ndio maana kuna muda mwingine wanasema uyafate, wengine wanasema usifuate maisha ya mtu kwenye mtandao wa kijamii. Lakini mimi nachokiishi mimi na mpenzi wangu ni katika namna ya mapenzi. Sawa, mimi mke wangu ni rafiki yangu wa karibu zaidi. Sawa, hilo lazima mlijue. Ndio rafiki yangu wa karibu zaidi. Sasa ni rafiki yangu ambaye napenda kumappreciate kwa watu kwamba najivunia kuwa naye. Sijui umenielewa. Sasa mtu mwingine pia anaweza kawa haoni hiyo haja ya kumtambulisha mke wake. Mtu mwingine pia kutokujiamini kwamba nikimpost mke wangu watu wataniibia. Na ndizo comment ambazo nazionaga. Wa kuibwa, hata kuna wengine hawaweki status, hata status, lakini wanaibwa. Sijui umenielewa. Sasa kama ni mtu wa kuibwa, anaibiwa tu, umposti au usimposti, anaibiwa tu. Hiyo ni iko ndani ya mtu. Kama amejiweka kuibiwa, ataibiwa. Ndio maana kuna mwingine hata status haweki, lakini bado hata profile haweki, lakini bado anaibiwa. Kwa hiyo ni vitu vya ni jinsi ambavyo mtu mwenyewe ameibeba, lakini mimi kwangu ni safi. Na kama kuna mtu ataiga maisha yangu, na nimeshawaambukiza watu wengine pia. Kuna watu ambao wananifuata wananiambia kweli Syaga unaniinspire na mimi nilikuwa siwezi kuwa na jasiri wa kumposti mke wangu, lakini sasa hivi na mimi angalau namweka hata status na mposti kwenye sehemu zingine. Naambia ni kitu kizuri, acha watu wajue kwamba unampenda. Kwa nini ujifiche? Yes.